Kuweza kupambana, kuweza kupata pointi tatu katika mchezo huu.
Sawa, swali la pili kwa nahodha. Swali la pili kwa nahodha. Ndio michezo 20, michezo 10 ya ligi kuu ya NBC, alama 28, kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Mchezo wa dabi una umuhimu gani kuhakikisha kwamba mnaendeleza ile momentum ya pale juu na kuhakikisha kwamba mafanikio ya ligi kuu ya NBC kwa msimu huu 2025 2026?
Mchezo huu ni muhimu sana kwa sababu ni moja kati ya michezo ambayo tunaishiriki katika ligi kuu yetu. Kwa hiyo tunahitaji hizi pointi tatu ili kuweza kujiweka vizuri katika nafasi yetu ya kwanza.
Swali la tatu kwa
Job, tunafahamu kwamba miongoni mwenu katika timu kuna wachezaji ambao wamecheza hizi dabi zaidi ya moja, lakini pia ndani ya kikosi chenu kuna wachezaji ambao ni wapya, tunaweza kusema hawajui ladha ya hii dabi. Umuhimu kwa ninyi ambao mmecheza mechi hizi mara nyingi katika mchezo kama huu ni upi?
Kwanza jambo la kwanza ni uzuri kwamba kila mchezaji anaona na kwa sababu ana mitandao, kwa hiyo anaona na anajua umuhimu wa mchezo huu, lakini tunapokaa sisi kama wachezaji kwa pamoja ni kuweza kutiana hamasa na kuambiana jinsi gani ule mchezo unachukuliwa. Kwa hiyo kila mchezaji akae afocus na ajue wananchi wanahitaji nini katika mchezo wa kesho, na uzuri tayari kila mtu anaona ile hali. Kwa hiyo tunajiandaa sote kwa pamoja na tunashirikiana kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo huu.
Sawa, swali la nne kwa nahodha.
Naitwa Patrick Onyango, natokea TBC. Nahodha, tunakwenda kucheza mchezo ambao ni mchezo ambao una kihistoria na wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao una historia kubwa sana ya Young Africans. Tunakwenda kucheza na timu ya Simba ambayo wachezaji wengi wapya. Tunatamani kufahamu wewe mwenyewe kama wachezaji mnazungumza nini vyumbani ama kwenye uwanja wa mazoezi ili kucheza matokeo siku ya kesho?
Sasa hiyo wachezaji wapya ni wa Simba au kwetu?
Na Simba.
Yaani kikubwa ni kufocus sisi na timu yetu na kujua mwalimu ametupa mipango gani katika mchezo huu, kwa sababu tunajua mingi Simba ni timu kubwa na wana wachezaji wengi wazuri ambao wanaweza kufanya vizuri kwenye mchezo wowote. Kwa hiyo ni sisi kujiandaa kufanya maandalizi yaliyokuwa bora kuweza kuwakabili na kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo huu.
Swali la tano na la mwisho, tafadhali naomba ajibu Sospenis. Naomba ulize Sospenis.
Sawa, Job, mmetoka kwenye michezo mingi mfululizo alafu mizito na muhimu pia. Unakuja mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao unafanyika hapa Zanzibar. Kuna namna yoyote ambayo imewaathiri labda kwenye maandalizi na hali zenu kwa ujumla kiafya?
Kwa sababu tuna madaktari ambao wanajua jinsi ya kuwarudisha wachezaji kwenye hali yao ya kawaida, lakini pia na mazoezi ambayo tunatrain na mwalimu, kwa sababu tumetoka kucheza michezo mfululizo mfululizo, kwa hiyo anatambua tufanye mazoezi ya aina gani na tuweze kujiandaa kwa jinsi gani kuelekea mchezo huu ili tufike tukiwa tuko vizuri. Kwa hiyo hii ni timu kubwa na sisi tunajua tunatambua nini cha kufanya kuweza kuukabili kwenye huo mchezo.
Sawa, kutokana na ukubwa wa mchezo huu, kapteni hapa KVZ akaniambia kwamba anatoa nafasi moja ya swali la nyongeza. Kwa hiyo kama kuna swali la nyongeza, tafadhali tuulize. Naona mkono kwa Isaya.
Kwa heshima kapteni wa Zanzibar. Mimi swali langu moja kwako binafsi. Mimi swali langu moja kwako binafsi. Nataka nifahamu, umewaangalia nyota wapya wa Simba ambao wamesajiliwa sasa hivi, wachezaji wazuri. Bila shaka kama mwingine Simba Sports unacheza na wachezaji wengi sana wazuri. Unawachukuliaje wachezaji wapya wa Simba? Libasse, Anicet Oura na wengine wa.
Mimi kitu kikubwa nachofanya ni mimi kujiandaa vizuri kuelekea mchezo wowote ambao uko mbele yangu. Kwa hiyo ni wajibu wangu kujiandaa kuweza kushindana na kujua mpinzani wangu ana ubora gani na mimi nifanye maandalizi gani ili kuweza kushinda katika ile mapambano ambayo nitakutana nao katika uwanja. Kwa hiyo tusubiri wakati ukifika, tuombeane dua, tunaamini